Nataka niulize wasichana wengine hapa before niingie kwa hii story yangu. Yeah. Kama msichana yako, unajua wengine watasema maybe ulifanyiwa. Hiyo sio mimi, ni rafiki yangu mwingine. Oh. Wewe toa sura yako hapa nitaweka. Okay, nauliza nyinyi. Kama msichana yako, wewe mwanaume sasa naongea na wewe. Umechukua msichana ambayo yeye umempata na watoto wawili. Umempata na watoto wawili. Nisikize kwa makini. Umempata na watoto wawili na ako 26 years. Ako 26 years na ukasema ameeleza shida yote yote yako nayo, kila shida yako nayo. That's why nakwambianga mimi nimependa single ladies, single mothers, but kuna kitu the more I'm experiencing so many things, the more nakuwa na kuna vitu mingi sana naangalia sahi. Oh, sijasema ni mimi, ni mwingine. So, oh, unfortunately, nataka usikie hii story kwa makini. Huyu msichana umekaa na yeye, umemapproach, akakuelezea mimi niko na hivi na hivi na hivi, na ukamuuliza, wewe huyu mtoto mmoja ni ya nani? Wa kwanza huyo. Na huyu mtoto nilipata kwa bahati mbaya na ikakuwa hivyo. Na huyu mwingine, mimi wakati nilipata huyu mtoto kwa bahati mbaya, na huyu mtoto mwenye alinipea mimba aliniacha na mimba. Mimi nikaenda nikazaa huyu mtoto kwetu. Baada ya kuzaa mtoto kwetu, nikamlelea akafika sasa ako grade 3. Anaenda grade 3. Na ushaona baba yake? Baba yake unaongeanga na yeye? Hapana, tuongei. Amuongei? Amuongei. Sasa after mtoto kuenda shule, ameanza kuenda shule, umepambana na kununua pampa, kumanya, kulea mtoto sio rahisi. Kulea mtoto sio rahisi. Na baba yake yako. Sio rahisi ndugu yangu. Nyinyi wasichana mnashikanga mimba, mnashikanga mimba. Alafu mnawachwa, mnadampiwa. Hey, I'm really sorry for you people. Baba ya huyu mtoto amekaa, amekaa, amekaa. Sasa amekaa amekaa, amekaa, amekaa. Siku moja anatafuta huyu msichana tena. Nataka uniambie nani ni mjinga hapa. Siku moja anatafuta huyu msichana tena, the same same lady. Anampigia simu, unajua sasa sorry. Anataka kutafuta kama mtoto ako grade 2. Oh, sorry, unajua nilikuacha hivi hivi, bado nilikupenda, sijui nini nini. Hata kama we ni kiumbe dhaifu mwanamke. Acha ujinga. Dakika kidogo huyu msichana ana fall in love again. Tena anamtongoza tena mpya. Alikupea mimba, remember alikupea mimba akakuacha. Ukang'ang'ana na mtoto, mkamlea, ukanunua nguo, ukafanya kila kitu, ajui venye ulizaa, ajui unakula nini, ajui mtoto amekula nini hadi afika grade 2, grade 3. Sasa unfortunately anakupigia tena anakubembeleza, oh, unajua mimi we ni wangu, we ni wangu wa moyo, we ni lollipop, you are my extension, you are my wardrobe. Sasa anakuita anakupea mimba ingine, anaenda kulala na wewe bila trust. Na wewe unajua huyu the same same guy dumped you. Tena na kulala na wewe bila trust, bila CD. Anamwaga ndani, hichwa! Shika mimba ndio hiyo. Tena baada ya kushika mimba anasema mtoto sio yake. Na ulienda kwake kulala na yeye kama siku zako ziko karibu. Amekupea mimba, chop. Sasa you have no place to hide. Unajua yule mtoto mwingine umepeleka nyumbani kwa shosho yako, hata si mama yako, shosho yako. Sasa na wewe mwenyewe hauna kazi. You don't have a job. You don't have a job? A job. Sijui kama mnanisikia. Hauna kazi. Ni yule mtoto mwingine kijana, ujue bado anasoma aje, yule mwenye amekupea mimba tena alimdump. Tena akakupea mimba ukazaa mtoto mwingine. Haya, baada ya kushika hii mimba amekimbia tena sema hiyo mtoto sio mtoto yake. Na umezaa the same same person. Hata kama wewe ndio na maana nauliza, kwani nyinyi wanawake nyinyi mnadanganywanga na nini? Eh? Unaacha yule anakusaidia vizuri, unaenda kwa yule hata kusaidii kabisa. Ati unaenda kwa mtu, unaacha huyu mwenye anakupeanga 100 100 per day na unaenda kwa mwenye anakupea 10,000 in one day. Sasa unaona huyo ndio the king, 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 eh? Sasa baada ya hapo, eh? Wewe kulu ende. Baada ya hapo, nisikizeni.
Si amewachana na yule, ameshikana na mwanaume mwingine tena. Si umewacha wale wote, eh? Tena unashikana na mwingine tena. Anakudanganya. Kwa sasa unajua sasa ushikane na mwingine kwa sababu umependa wanaume sasa. Unashikana na huyu mwingine kwa sababu you have no place to go. Huh? Sasa utaweka hapo ndio unakuja unapata mwanamke anatumia private part yake as a source of income. Bila kukulwa apati chakula ya mtoto. Bila kukulwa apati pesa ya kununua pads. Bila kukulwa apati pesa ya kununua suruali. Kwa sababu amezaa watoto wawili na ameachana na yule wa kwanza, na yule wa kwanza pia alimdanganya. Aliona, ali experience omera msichana, mtu mmoja akikupea mimba, boyfriend yako ama boy bwana yako amekupea mimba na amedump mtoto, usiwahi tafuta mtu kama huyo tena. Sana sana unless otherwise alikupea mimba alafu siku ya kuzaa anakufanyia majukumu, anakutembelea, anakupea pesa, anakuninia, anakuhudumia vizuri, anakupeleka clinic. Mtu kama huyo unaweza tafuta. Na mtu ambaye alikupea mimba alafu amekuacha, amekusahau, ameenda, alafu bado anakuja anakupigia simu, baadaye anakuja anakupea mimba ingine. My girl, my girl, my girl, acha upuzi. So huyu msichana, mimi nakwambia kitu real, this is a real story. So baada ya hapo akashikana na kijana mwingine. Wamekaa, wamekaa, wamekaa 2 years, 3 years, 4 years, 6 years, 7 years, 10 years. Eh? Wamekaa 10 years. Alana haoni dalili yoyote. Eh? Haoni dalili, anaona tu kama huyu ananichezea akili, huyu anataka chake kwenda kwetu. Yeye amekuweka tu hapo kufanya vitu na kufanyia, lakini hujui anafikiria na wewe nini. Hujui ataenda kwenu lini. Hmm? Sasa huyu msichana anaona hapa kuna maisha mazuri. Naona tu kama naharibu wakati, miaka zangu zinaenda, mi bora nakula hapa, navaa nguo na naweka kwa nyumba hapa, sitoki nje, hakuna kazi nafanya. Hmm? Omera huyu msichana anasema wacha itabidi nitafute mwingine. Remember aliwacha ya kwanza. Na ya kwanza tena akamdanganya akapea mwingine, akashikana na mwingine. Tena amewacha huyu amekaa kwake. Amekaa kwake, hakuna kitu huyu jamaa anamfanyia, anakaa tu hapo, yeye muda ndio ninaenda. Ndio mtu anasema, "Ai, wacha nijaribu kwengine. Sawa. Wacha nitafute mahali kwengine, maybe inaweza kuwa na my future husband. Future husband, eh? Okay. Akakuja akapata mwingine tena, akatoka kwa yule. Huyu mwingine akamchukua, akamrentesia nyumba. Aanze nayo maisha, akampea kama mattress zingine hapo kwa vyombo za kupika hapo, gas, jiko, vitu kama hizo, mattress, you know, something along that line, kitanda, vitu kama hizo. Amepea huyu love, anapea huyu love, anapea huyu love, anapea huyu love. Unajua msichana ambaye ako na mtoto atafutangi mwanamume mwingine kwa sababu amependa. Anatafuta mtu mwingine ili alee, amsaidie kulea hawa watoto wake. Na kama anaona kama you are not active, ndio atatoka nje aende tumie, akulwe vizuri, ndio pesa pewe, aendelee na mtoto yake. Ni kitu inauma sana. Unaenda unakulwa, unalea mtoto yako. So your private part is suffering because of your children. You are being misused because of your children. Unakulwa na kila mtu ili upate pesa ya kulea mtoto. Unakulwa na kila mtu ili upate pesa ya kununua uniform. Unakulwa na kila mtu ili upate pesa ya kununua chakula. Unakulwa na kila mtu, unaonja huyu, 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 huyu akulipia rent. Sasa huyu msichana amepata huyu jamaa mwingine huyu. Huyu jamaa amekaa na yeye vizuri. Amemnunulia mattress, anamlipia rent, anampea chakula, anampeleka out. Tena unapata huyu msichana moja haitosheki na hizo vitu, asitoshelezi. Hata biashara naona kama alipanga kumfungulia. Unaona tena kidogo huyu msichana anatoka, ametoka kazi, yeye akitoka kazi anaenda kwake, si ndio? Ukimtafuta na usiku anasema yuko. Tena amewacha huyu anakuwa anamhudumia, anampea kila kitu, anaenda kwa mwingine. Sasa surely wasichana wengine wanga unatafutanga nini?
Sasa wewe niambie, can you give this girl advice? Between this guy and this lady, nani sasa ni mbaya? If this man aache na huyu msichana completely, nini mbaya? Unajua hiyo kitu nimeiweka, nimerealize wenye nilisikia hiyo story nikarealize, nikasema most of single mothers wanakuwa tu na wewe ili apate how anaweza msaidia kulea watoto wake. But kusema kweli kwa truly love is not there. And let me tell you, a single mother will only love you kama umependa watoto wake. Nani alikwambia utapenda na kama una hate mtoto wa single mothers? Una hate watoto wake alafu wewe unajaribu umempenda. Nani? Nani? Ukiamua kupenda mtu, penda yeye na watoto wake wote. Na wasichana, hii tabia we ni single mother unalala na kila mwanaume ili upate riziki ya watoto wako. Hao hiyo kitu unafanya itafuata hao watoto wako. Ndio maana unapata watu wengine wanazaliwa hivi, wakifika tu miaka 9 hivi anakuwa malaya chungu nzima. Anakuwa malaya ende soda, anakuwa malaya. Kumbe ile kitu imetoka kwa damu. Maybe kuna wenzako, kuna mtu wako alikufa kitambo hadi akapiga matako yake kuzunguka hivi akasema wewe utakufa kwa mfano malaya. Ni kitu ambayo is very complicated, ndugu zangu. Huyu msichana alinishangaza. Imagine, unaweza fikiria, by the way, unajua mwanamke ni mtu ambaye wewe mwenyewe unaweza fikiria vile unataka kumjenga, yeye anafikiria kwenda kukula na mwingine. Alafu anakuja anajifanya yeye ni kumbe dhaifu. Mimi nijaribu siku moja. Jaribu. Mimi nakupiga risasi na kuna mahali unanipeleka. Nowhere you'll take me. Alafu kuenda kufanya court na mwenye amekufa ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Mwenye amekufa kufanya naye case ni ngumu, ni rahisi sana. So my good friends, wasichana wadogo, if you are not ready, nini wanaume, if you know that you are not stable, you are not stable, usipeane mimba kwa msichana wa mtu. Msichana wa mtu wewe, ukijua uko stable, huna kazi, wacha kupanua tu nini yako kama unapanulia ngamia wewe, pumbafu zako wewe, malaya.